Penja huyo mda huu hapa shavuruga. Nani kasema Chama mzee? Mda huu ashapiga goli la kideo, mda huu anapiga cha. Waarabu wenyewe wanamjua Chama nani? Eti Pacome. Pacome ukimpeleka Uarabuni kwanza anamshangaa. Kule Uarabuni Misri mtaje Chama ndo anashtuka. Eti mtaje Pacome kule. Wenyewe wanashangaa Waarabu Pacome ndo nani? Ila angemuona Chama angeshtuka. Sio Pacome. Na ndio hiki kitu Yanga anachofeli. Hata msimu uliopita wametolewa kumdharau Chama. Chama hadharauliki kabingwa. Mpaka leo hii ukienda kwenye draw za kafu ukifungua, mchezaji mwenye goli nyingi klabu bingwa Chama, mchezaji mwenye assist nyingi Chama, mchezaji mwenye tuzo nyingi za wiki Chama. Alafu namdharau vipi mchezaji design hiyo? Na ndio maana sisi Simba tulipokwama, si tumekwama sisi. Tukasema hatuna budi kumrudisha Chama, tusione aibu. Na huu ndio ukubwa wa taasisi. Taasisi siku zote nafanya maamuzi magumu kwa kuiokoa nini? Taasisi. Kweli tukimrudisha Chama tunaweza tukapata aibu fezea, lakini bora tuiokoe taasisi. Ndio maana Simba amefumba macho, wamemrudisha Chama. Yaani Chama alivyotua tu pale Simba, kwanza kuongea maneno mawili tu. Chama kuongea maneno mangapi? Mawili tu.
Alisemaje?
Yaani mawili. Kwanza kawaita kina Kibu wale kina nini kina nani hao wote kina Selemani Mwalimu kawaita wote kikao. Akachukua zile mechi za zamani kipindi wao wanacheza. Huko analia Chama. Mnaona Simba kipindi inacheza hivi. Simba ilikuwa inacheza hivi. Nyinyi mnachezaje Simba? Chama analia. Nyinyi mnachezaje Simba? Kuanzia leo mimi nacheza namba 10, nyinyi ndio mcheze mbele. Chama anapanda ndege mpaka anafika Tunisia kuongea mpaka sasa hivi aongea. Ukimuuliza kitu anakuonyesha mguu. Yaani anakuambia mguu ndio utajibu, sio mimi. Yaani Chama ukimsemesha anakuonyesha mguu hivi. Kwa hiyo majibu mtayapata kesho, mtamwona Clatous Chota Chama Mamba Lusaka. Kesho anafanya revolution na ndio tunaanza mahesabu ya Simba kufuzu. Sisi ndio wenye kibali ya michuano ya Kafu, sio timu yoyote kwa hapa Tanzania. Kama unabisha, nyinyi si mnakaga risiti za Simba, si mnazitunzaga risiti za Simba. Na kuahidi Simba hawezi kwenda, Yanga hawezi kwenda robo. Yanga hawezi kwenda robo. Nisikilize nachokwambia. Simba sana pointi na ndio timu itaenda robo finali. Na mtakumbuka maneno yangu. Mtasema yule nabii au nani kaongea. Mtayakumbuka haya maneno yangu. Mimi sinamjua Yanga. Mimi nishakaa na Ally Kamwe nikawa nampigia mahesabu msimu uliopita. Nikamwambia Yanga upiti, nikampigia mahesabu. Kama anaopiga mimi akabisha, Yanga kupita kweli. Najua udhaifu wa Yanga ni Waarabu. Yaani Yanga atahangaika huku si mashujaa kwa Waarabu tu, shughuli imeisha. Ndio kama leo kule. Kama leo kule Okelo akajifanya karuka ruka ndo akamweka mfukoni, shughuli ikaisha. Wewe unaruka ruka kwa Mwarabu. Kuna mchezaji ana thamani ya mchezaji mmoja yule nani? Msume anaitwa nani yule mmoja?
Simjui.
Au mjui wapi? Acha waandishi nisaidieni yule mchezaji wa bilioni 7. Kuna mchezaji pale wa bilioni 7 yule wa Mwarabu yule si nani si koi si nani anapita pembeni kwenye chake. Yule ni bilioni 7 sasa na kikosi cha Yanga chote. Yeye huyo mmoja. Efu wewe ukamfunge Mwarabu. Kesho unakaa unamsikiliza Rafael wa Yanga kimataifa, si Yanga, Yanga kimataifa.